Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo nataka niongelee kwa ajili ya ushuhuda wangu, nimevukaje mateso, nimetokaje kwenye madawa ya kulevya, nimewezaje mpaka kuwa hivi. Mimi niseme ni kwamba ni mtu aliyehusika, ni mtu aliyehusika kwa 100% mimi kuwa hivi nilivyo. Hivyo huyo mtu aliyehusika kwa namna yoyote, kwa chakula, kwa mavazi, huyo namtazama kama amesimama badala ya Mungu. Hata mkisema mchungaji Mwakipesile sijui mnamwabudu kama Mungu, hapana, hapana. Wazazi walikuwepo, ndugu walikuwepo, lakini hawakuonekana dhidi ya mateso tuliyokuwa nayo. Hivyo ametujulisha kweli ya Mungu. Na kweli ni nini? Kweli ni vile unavyoniona mimi nilikuwa teja na kuonekana kwenye sura kama hii, sababu hata maandiko yako wazi kabisa. Mimi niseme nilikuwa mfu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, lakini nilipoijua kweli sasa niko hai naishi, sababu hata maandiko katika Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 32 maandiko anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mimi nilikuwa niko kifungoni, kuvuta yale madawa kulevya, nilikuwa kwenye kifungo, nilikuwa kwenye moto, nilikuwa kwenye mateso ambayo anayajua muhusika hayo mateso ambavyo anahangaika nayo na kutaabika nayo. Lakini alipotokea huyu mchungaji na kunifunulia ile kweli, kwa sababu kweli, kuijua kweli ni kupona, ni kubadilika ufahamu, maisha, matendo, mwenendo, tabia zote. Hiyo ndo tunaita kuifahamu kweli. Lakini pasipo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nadhani mpaka leo nisingekuwa hai. Nisingekuwa hai kwa sababu ndugu alikuwepo, makanisa yalikuwepo. Ndugu hapana, tukupewa chumvi wala mafuta. Kama huko kwa kina Mwamposa wanakosema sijui nimeombewa na Mwamposa, muamala umeingia. Hapana, hapana, hatufundishwi hivyo. Sisi tunafundishwa kutenda mema. Tunafundishwa kuto kumuumiza mwingine, kufanya kazi kwa bidii na kuwa na matumizi mazuri. Ndiyo yaliyotufikisha hapa, tukaacha wizi, tukaacha ukibaka, tukaacha ujambazi. Hivyo hatua yoyote, matatizo yoyote yatakayoweza kumpata mchungaji Mbarikiwa kwa sababu ya hila za wakuu wa dini ama viongozi anaowaonya kupitia neno la Mungu, sababu ninachojua hata mimi asingenionya mpaka leo hii ningekufa, na ingekuwa hasara ya wazazi wangu na maisha yangu mwenyewe, nisingefikia hata hapa nilipofikia leo. Hivyo ninachosema, lolote linaloweza kumpata, lolote mtakaloweza kumfanyiwa, hata akifa, mjue kwamba Mungu hili analitazama. Tazameni kwa upande mwingine kwamba sisi maisha yetu hakuna mahali ambapo iliwezekana, kwa sababu kuijua kweli, nimeshakwambia kuijua kweli ni kutoka kwenye mateso, ni kubadilika ufahamu, ni kuweza mambo pasipo kumuumiza mwingine. Sasa hiyo ni kazi ya mchungaji, na mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Sio kondoo tunaona huko kondoo wanautoa uhai kwa ajili ya mchungaji. Sasa mimi ni nani ambaye angeniokota? Mtu ambaye nilikuwa mraibu wa dawa za kulevya, ambao ndugu zangu wenyewe walinikataa, walikuwa hawawezi hata kunikaribisha sebuleni, lakini yeye ameweza. Hapana, hapana, lolote mtakalomfanyia mjue Mungu hata nyamaza. Watu wanaotutazama sisi na kujisikia vizuri, zile ni roho za Mungu, ile ni ishara ya kwamba Mungu anajisikia vizuri. Hivyo mkimfanyia vibaya aliyehusika kwa 100%, mjue Mungu hata nyamaza. Mungu hata nyamaza. Mungu ninayemwabudu, Mungu anayeishi kwangu hivi leo, mtu ambaye nilikuwa dhaifu, nimeshindikana, siwezi lolote, lakini hapa kwa kupitia Mungu na kuifahamu kweli kupitia maandiko haya, mimi nataka nikwambie Mungu hata nyamaza. Amen.